Alafu naweka www.tumechoka.com, tumechoka.com, tumechoka dot tumechoka dot tumechoka. Umeona vile imeandikwa pale, tumesema pale, sorry, www.tumechoka.net, tumechoka.net, sawa sawa. Ukisema na hapo unaweka kitambulisho yako, namba yako ya ID unaweka pekee hapo hapo, alafu utaweka constituency, utaweka ile ward na polling station. Unaona vizuri? Tunataka jamaa wajue ya kwamba hawajui ati Wakenya wamechoka, sio? Tumewaambia na sisi tuliwatahadharisha, tukiwasema vile tumeona Wakenya wamechoka, gharama imekuwa juu zaidi, gharama ya matatu iko juu, bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, nauli ya nyumba iko juu, sitima iko juu, maji iko juu, kila kitu iko juu, karo ya shule ni hiyo hiyo. Tukawaambia msiongeze ingine. Ruto hakusikia, anasema yeye ndiye anajua. Sasa tumemwambia wewe utajua, hujui. Wakenya hawezi kulazimishwa, sivyo? Sivyo? Vile vile tumewambia tunataka saba ifunguliwe. Sifunguliwe? Sifunguliwe? Alafu vile vile sisi tumesema waachaneni na vyama vya Azimio. Wale wabunge ambao wamekuwa wamalaya wa siasa warudi nyumbani. Si warudi nyumbani? Warudi kwa kura tena. Tumesema wacheni na vyama vya Azimio, wacheni na Jubilee. Jubilee wacheni naye, ibaki kama Jubilee, sio? Kwa hiyo sisi tumesema tunataka IEBC ambaye sisi wenyewe tumeshirika kwa kuweka, la sivyo sisi tutaunda IEBC yetu, sawa? Kama mbaya ni nini? Sheria imesema, katiba, ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo uwezo moja kwa moja au kupitia kwa wale wabunge ambao wamechagua. Lakini kwa sababu wabunge wamekuwa malaya, wananunuliwa kule, wanapiga kura kinyume na matakwa ya wananchi. Wananchi sasa wanachukua mamlaka mkononi mwao, sio sawa? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione hapa. Wacha Oparanya aseme jambo hapa haraka haraka.
Hamujambo wananchi, kesho mjitokeze kwa wingi, tukutane kule Kamukunji kwa mambo ya maandamano. Nani ako tayari? Ako tayari? Maandamano, maandamano. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Haya, asanteni Kenyatta Market hoye! Asanteni kwa ukarimu wenu, tumekula nyama tamu, lakini wananchi wa kawaida hawapati. Kwa hivyo ni shida, na tunakubali kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, bila hata kujali wewe kama ni Azimio ama ni KK. Kila mtu anaumia, sio? Na tunaambia hata polisi wetu wao wenyewe si wanaumia. Kwa hivyo wasije wanatupatupa tear gas ovyo ovyo. Kesho Kamukunji itakuwa kila mahali Kenya hii. Wangapi watajitokeza? Asanteni sana. Wacha kijana Eugene Wamalwa awasalimie.
Kenyatta Market oye!
Mnajua mtu anaitwa Zakayo? Si Zakayo ameongeza ushuru? Kama uko hapa Nairobi na umechoka na Zakayo, unataka Zakayo ashukishe ushuru, uweke sahihi, uambie Zakayo tumechoka. Wangapi wanasema tumechoka? Nione mikono. Asilimia 93 ya Wakenya mliambia Zakayo asiongeze ushuru, na Zakayo akaongeza ushuru. Kesho mujitokeze, sababu katiba inasema hivi, kipengee cha kwanza, we the people. Semeni we the people. We the people. Sisi wa Kenya ndio wenye Kenya. Mtaonyesha Zakayo kesho. Zakayo ashuke, tulete Mama Martha Karua.
Wananchi oye! Wananchi oye! Kazi ile tuko nayo ni kidogo. Ni harambee ya kumshukisha Zakayo ashuke chini. Tulimpatia notisi ashuke akakataa. Wakati wa kumshukisha kama wananchi umefika. Weka sahihi yako, waelewe tuko wengi, aende nyumbani kwao Sugoi. Jitokeze kwa maandamano na kuweka sahihi tutoe Zakayo. Asanteni sana. Mwangi wa Iria.